Hello, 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 hello. Karibu sana katika stori za Mimo. Mimo mwenyewe ndo mimi. Mimo, Mimo, Mimo. Unajua maana ya Mimo? Basi nitakwambia ukiendelea kufuatilia stori zangu utajua maana ya hili jina Mimo, Mimo. Nachokuomba kitu kimoja tu, subscribe. Subscribe channel, ukiangalia subscribe basi usipitwe na story. Mimi na story nyingi ujue. Nina stori za kwangu mwenyewe nikiwa shule, nikiwa kwenye mahusiano, yaani stori nyingi nyingi wewe. He, zinafika hata 1,000. Nina stori za marafiki zangu, kuna watu mbalimbali wamenisimulia stori zao, lakini kwa kwanza nitaanza na stori zangu. Jina langu naitwa Abia Telatela aka Mimo. Karibu sana. Okay. Sasa tuanze na stori yangu mimi nikiwa nasoma. Mimi nilipelekwa shule ya boarding. Ilikuwa huko Mbinga huko Ruvuma. Sasa nimefika shule, mazingira ya kule yani kijijini kwanza. Alafu sasa vyakula sijui unajua vyakula vya boarding eh? Nimekaa kama miezi 6 sijui like mwaka hivi, akili ikaanza kuchangamka. Sasa kuna siku nikataka kutoka nje ya shule angalau nikapate msosi mpya. Na kutoka nje ya shule, kwa sababu shule ilikuwa ni ya masista, lazima kuwe na sababu maalum. Vyote vinapatikana pale pale kanisani, kanisa liko pale pale. Unajua shule ya masista. Hospitali iko pale pale. Kwa hiyo huwezi kutoka nje ya kijiji kwenda kijiji kingine kama hauna sababu maalum. Sababu ambazo hizo maalum ilikuwa ni kung'oa jino, kama una shida ya macho, yani kuna ile shida nzito kabisa ile, yani kama uoni, yani huyu tatizo lake ni kubwa, ndio unapelekwa hospitali ya kijiji kinachofuata. Hivyo yani nafikiri walikuwa hawana huduma hiyo ya kung'oa jino na ya macho. Sasa mimi nikafikiria, nikasema jamani, hivi kweli nitaendelea kula vyakula hivi? Mimi nataka nitoke angalau nikapate hata nikale wali na njegere tu huko nje. Oh, unajua ni nini niliandika barua ya kuomba niende kijiji kingine kwa ajili ya kutibiwa. Unahisi nilienda kutibiwa nini? Katika hivyo macho au kwenda kutibiwa jino? Maana hiyo ndo yani ulikuwa unapata kibali kwa hizo sababu mbili. Macho ambayo yani yako serious, yani kama unakaribia kuwa kipofu. Kwa sababu pale pale daktari wa macho alikuwepo. Ila jino kweli walikuwa hawawezi. Kulikuwa kuna huduma ya kung'oa jino. Kwa hiyo unahisi ilikuwa ni sababu gani? Basi till next time, usikose kutazama stori za Mimo, na pia naomba usubscribe channel yangu kwa sababu mwendelezo wa hii story ni mzuri, natumaini utafurahia.